Wewe kama mfanyabiashara ushawahi tembelea jengo lolote la serikali na ukabahatika kupata tenda ya shilingi milioni 140 bila stakabadhi zozote na kwa muda wa saa 24? Amini usiamini, kuna kijana mmoja alibahatika kupata zabuni ya KEMSA ya kiwango hicho licha ya kuwa kampuni yake haikuwa imetuma maombi kupata tenda hiyo. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Wanachama wa kamati ya bunge wanaochunguza sakata ya KEMSA leo walisalia vinywa wazi baada ya mfanyabiashara huyu Wairimu Mbogo mwenye umri wa miaka 35 kueleza alivyopata tenda ya shilingi milioni 140 ya kuwasilisha barakoa KEMSA. Mbali na kuwa kampuni yake haikuwa imefikia vigezo vya kupata tenda kama hiyo, aliomba zabuni tarehe 8 Aprili mwaka jana na keshoe akaidhinishwa kuwasilisha barakoa hizo 200,000 za aina ya KN95 kwa gharama ya shilingi milioni 140. Kamati hiyo haikuelewa ni vipi kampuni yake ya Mera K Healthcare Limited yenye wafanyikazi wanne pekee na hisa zenye thamani ya jumla ya shilingi 100,000 iliposajiliwa inaweza kupata tenda ya shilingi milioni 140.
Who is the person who pulled the strings for you to be able to get a letter in less than 24 hours, your samples to be approved, without even you being technically financially evaluated, being told that you have to supply 200,000 pieces, without anything else, went and requested for an extension, you got an extension to be able to supply. You supply these items. Immediately after you finish supplying these items, you invoice, and in less than around 30 days, your payment has been cleared.
I would say those were not normal or usual circumstances.
All right, but I'll tell you this.
When I When I remember the mood, even in the country.
But you see,
Isitoshe, kamati hii ilielezwa mkurugenzi wa fedha KEMSA wakati huo Karanja Waiganjo aliandikia barua benki ya Equity na kuidhinisha kwamba kampuni ya Mera K Healthcare Limited ilikuwa imepata tenda ya shilingi milioni 140 kutoka KEMSA na hivyo inaweza fadhiliwa kugharamia tenda hiyo. Maafisa wakuu serikalini wangali kukamatwa na kufikishwa mahakamani licha yao kutajwa kwenye kashfa ya ufisadi KEMSA. Tume ya EACC vilevile imewasilisha faili ya uchunguzi kwa mkuu wa mashtaka ya umma nchini. Seth Olale, NTV, katika majengo ya bunge, kaunti ya Nairobi.